Kwa kuwa tunashiriki pamoja neno lake.
Amen.
Nyinyi ni ndugu na dada katika mwili wa Kristo. Na sasa wakati tuko pamoja hivyo tukishiriki neno ni baraka kubwa sana.
Amen. Amen.
Neno yenye Mungu ameweka ndani yangu, tulikuwa katika roho na ukweli Mungu ametulisha neno pamoja na inaendelea kukaribia yenye kila mtu ameongea hapa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimefurahi sana kusikia venye mmekuwa kiroho tangu tulipokuwa pamoja, mmeendelea sana.
Amen.
Mungu amewalinda, na kila wakati nikikuja hapa huwa nasikia nikiwa nimebarikiwa sana.
Amen.
Asubuhi ya leo ningependa tu kuwahimiza, mmebarikiwa
Amen.
Amen.
kuwa na mchungaji na mama mchungaji wenye hawana nia ya kuwapotosha.
Amen. Amen. Amen.
Nia yao ni roho zenu.
Amen.
Sijui kama ushaichukua nafasi kuombea mchungaji wako, kumwombea tu Mungu amzidishie nguvu.
Amen.
Amen.
Juu hawa watu wanahitaji maombi yenu.
Amen.
Wanachukua nafasi kuwaombea, wanachukua nafasi hata kuacha mambo zao na kuwashughulikia.
Amen.
Tafadhali washikilieni, ndio Mungu awazidishie neema.
Amen.
Amen.
Sasa kuhusu hii maneno ya kukanusha maneno, heri Mungu atusaidie na atupe nguvu.
Amen.
Tunahitaji neema ya kukanusha maneno, kwa sababu kama venye mchungaji alisema na venye Biblia inasema, ukweli tutakula maneno ya vinywa chetu.
Yes.
Tukanushe kila maneno yenye alisemwa, kwa sababu si watu wote wanatutakianga maneno mazuri, kwa sababu roho ni mzito, hauwezi ukajua mwenzako anakufikiria nini. Ni Mungu tu anaonanga huyo mtu anakufikiria nini. So kitu chetu tu ni kukaa katika ndani ya Yesu, kukanusha, kuomba, na kwa sababu tuko ndani ya Yesu, sisi ni washindi, hakuna jambo litatushinda.
Amen.
Sisi ni washindi. Na wacha nikwambie kitu yenye Mungu alisema, Mungu alikujua ukiwa ndani ya tumbo ya mama yako.
Yes.
Ulikuwa katika mawazo ya Mungu, ulikuwa katika mawazo ya Mungu, na alinena kukuhusu hata kabla mama yako hakuwa anakujua.
Amen.
Alikujua na kusudi lake katika maisha yako utalitimiza, kwa sababu uko ndani ya Yesu.
Amen.
Usikae kando na Yesu, kaa ndani ya Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo ningependa tugawane neno, na topic yangu leo ni kujua mapenzi ya Mungu na kuyatenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Tutasoma katika Mathayo
Amen.
Matthew chapter 4. Kwanza wacha tusome kwanza Genesis. Tusome Genesis chapter 3 ndio inatuongoza. Genesis chapter 3 verse 1 to 6. Acha nisome. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa porini ambao Bwana Mungu aliwafanya. Nyoka akamwambia mwanamke, ati kweli Mungu alisema kamwe msile matunda ya mti wowote wa bustani? Mwanamke akamjibu nyoka, tunaweza kula matunda ya miti iliyoko bustani, lakini Mungu alisema kamwe msile tunda la mti ulio katikati ya bustani, wala kuguza, la sivyo mtakufa. 4. Lakini nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kuwa wakati mtakapoyala macho yenu yatafumbuliwa, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. 6. Mwanamke alipoona ya kuwa tunda la mti huo lilikuwa zuri kwa chakula na la kupendeza macho, tena linatamanika kwa kujipatia hekima. Basi akachuma katika matunda yake akala, pia akampa mumewe aliyekuwa pamoja naye akala. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wacha tuingie katika Mathayo.
Amen.
Tunaongozangwa na neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Mm.
Na hakuna msingi mwingine tunao isipokuwa neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kisha Yesu akaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda nyikani ili akajaribiwe na Ibilisi.
Amen.
Baada ya kufunga siku 40 usiku na mchana, hatimaye akaona njaa. 3. Mjaribu akamjia na kumwambia, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Lakini Yesu akajibu, imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. 5. Ndipo Ibilisi akamchukua Yesu mpaka mji mtakatifu na kumweka juu ya mnara mrefu wa hekalu. Akamwambia, kama wewe ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa kuwa imeandikwa, atakuagizia malaika zake, nao watachukua mikononi mwao ili usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Bwana asifiwe. 7. Yesu akamjibu, pia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa mara nyingine Ibilisi akamchukua Yesu mpaka kwenye kilele cha mlima mrefu na kumwonyesha falme zote za dunia na fahari zake. Kisha akamwambia, nitakupa hivi vyote kama ukinisujudia na kuniabudu. 10. Yesu akamwambia, ondoka mbele yangu Shetani, kwa maana imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako na utumikie yeye peke yake. 11. Ndipo Ibilisi akamwacha, nao malaika wakaja kumtumikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo moja tunaona ni kwamba Shetani ni mzee sana, na Shetani si wa rika letu. Shetani alikuwa hapo mwanzo, na tukisoma Mwanzo tunaona ya kwamba majaribu yenye alikuta Adamu na Hawa yalimkuta Yesu.
Amen.
Na Shetani anarudia ile method alitumia kwa Adam na Eve katika na Yesu.
Amen.
Lakini tunaona Yesu alishinda, lakini Adam na Hawa hawakushinda. Bwana asifiwe. Leo hii nataka tuone ni nini shetani anatumia, ni nini hii mbinu alitumia kwa Adam na Eve, na kwa nini hawakushinda, na kwa nini alitumia ile mbinu na Yesu akashinda. Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza tunaona aliweka shaka. Shaka. Shetani anapoweka shaka katika moyo wako, kwanza tunasemanga anakuuzia nini? Uoga.
Amen.
Anakuuzia uoga. Anakuuliza wewe ni nani? Anakukumbusha, hebu kumbuka kwenu. Anakukumbusha mambo ambayo inakuogofya. Bwana asifiwe. Leo ondosha shaka, kwa sababu tunaona alikuja akauliza Yesu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza huu mkate ukue, geuza hili jiwe likuwe mkate. Yesu angeweza kugeuza, angeweza, si ako na nguvu. Yesu ni mwana wa Mungu, lakini aliweka shaka kama venye anawekanga shaka ndani yako na ndani yangu, anakuogofya. Lakini tunajua Yesu alishinda. Alimwambia aje? Yesu alimwambia, okay, Shetani mjaribu akamjia na kumwambia, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Lakini Yesu akajibu, imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Leo hii tujijue sisi ni nani, tujue neno la Mungu, kwa sababu shetani alishindwa na Yesu kwa sababu Yesu alijua neno la Mungu. Bwana asifiwe. Hili ndilo litakalofanya tujue jinsi ya kumshinda shetani. Bwana asifiwe. Jambo la pili, tunaona shetani alikuja akamwambia Yesu. Ndipo Ibilisi akamchukua Yesu mpaka mji mtakatifu na kumweka juu ya mnara mrefu wa hekalu. Akamwambia, kama wewe ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa kuwa imeandikwa, atakuagizia malaika zake, nao watakuchukua mikononi mwao, ili usije ukajikwaa miguu mwako katika jiwe. Bwana asifiwe. Ni mara ngapi tunajua Mungu ako na nguvu? Wakati tunapitia majaribu, ukweli unajua Mungu anaweza akakutoa katika huo ugonjwa. Mungu anaweza akakutoa katika jambo fulani, mambo makubwa unapitia, Mungu anaweza kukutoa. Lakini Mungu amesema usifanye hili jambo na bado unalifanya. Unajiegemezea. Mungu ako na nguvu ya kukutoa katika hiyo jambo. Tusijaribu Mungu. Jambo la pili ni tusijaribu Mungu, kwa sababu kutotii kunakuletea mambo yasiyo mazuri. Usimjaribu Mungu. Tunaona shetani anaambia Yesu, jaribu Mungu, si Mungu atakuokoa? Jirushe huko chini, Mungu atakuokoa. Lakini Yesu hakuitikia kumjaribu Mungu. Ingawa alijua hata akijirusha chini Mungu atamchukua, hakufanya hivyo. Tusimjaribu Mungu, kwa sababu tunajua ukitenda dhambi ukweli utalipa. Tunajua matunda ya dhambi ni kifo. Tusimjaribu Mungu hata kama tunajua anaweza akatuokoa. Dawa ya kutii Mungu, ukimtii Mungu ukweli atakuokoa. Lakini usicompromise imani yako ati kwa sababu unajua Mungu atakuokoa. Utaumia wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Jambo la tatu tunaona katika jaribu la tatu, shetani akakuja tena. Okay. Kwa mara nyingi Yesu alimjibu, usimjaribu Bwana Mungu wako. Si tunaona hivyo? Yesu alijibu akasema, usimjaribu Mungu wako. Jambo la tatu, kwa mara nyingine Ibilisi akamchukua Yesu mpaka kwenye kilele cha mlima mrefu na kumwonyesha falme zote za dunia na fahari zake. Kisha akamwambia, nitakupa hivi vyote kama ukinisujudia na kuniabudu. Yesu akamwambia, ondoka mbele yangu Shetani, kwa maana imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako na umtumikie yeye pekee. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, tuondoe tamaa na ulafi. Tuondoe tamaa na ulafi, kwa sababu kusema ukweli, Yesu si ndiye mwenye mali yote. Ni nini shetani angempa Yesu ambayo hakuwa nayo? Wakati mwingine shetani huwa anachezea akili zetu. Na ukweli, kusema ukweli, sisi tumeumbwa na mfano wa Mungu. Sisi mawazo yetu na ya Mungu, ukweli Mungu ni mkuu na hakuna wa kufanana na yeye, lakini tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Hebu jichunguze katika mawazo yako, ni nini shetani amekuchezea? Kwa sababu hapa shetani alikuwa anataka kumchezea Yesu. Yesu ndiye mwenye mali yote, Yesu ndiye mwenye mambo yote. Ni nini shetani angempa? Siku ya leo shetani tunaona ameinamiwa kwa sababu watu Kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya tamaa za dunia, unaacha wokovu wako kwa sababu ya hizo vitu zote. Lakini Mungu ndiye mwenye mambo yote. Chenye alisema ni chako atakupa. Lakini kusujudia shetani ati atakupa. Hakuna kitu atakupa. Atakufanya uondoke kando na Mungu. Tena ukishafilisika anakuondokea. Bwana asifiwe. Tunaona leo hii wasichana wakiambiwa wanaandikwa kazi, unaajiriwa kazi, lazima ucompromise your faith kwa sababu ya kazi. Na Mungu atusaidie. Tusiwahi acha Mungu kwa sababu ya kitu chochote, tumsujudu shetani kwa sababu hakuna kitu atatupa. Vyote ni vya Mungu. Ndugu yetu akasema hapa, hakuna kitu kitawahi tutenganisha na upendo wa Mungu. Ni njaa? Hapana. Mungu ndiye vitu vyote. Ni magonjwa? Hapana. Ni kukosa? Hapana. Hata kama utakosa leo, kwa sababu siku hazifananangi. Leo utakosa, kesho utapata. Wacha na Paulo akasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kama umekosa, shukuru Mungu. Juu unajua Mungu mwenye alikupa jana, jana ukakosa, leo utapata. Leo ukikosa, hivyo hiyo ndo maisha. Tukae ndani ya Yesu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika Mwanzo venye Adam na Eve walicompromise na hawakushinda. Tunaona venye Mungu aliwafukuza katika bustani. Mungu aliwakusudia mambo mazuri, aliwakusudia mambo mema, lakini shetani alikuja na akawadanganya, na ukweli wakakubali. Isikuwe ni sisi leo ati tupotee. Tumshikilie Mungu, kwa sababu tukiongozwa na tamaa zetu, tukiongozwa na ugonga, tukiongozwa na kutotii, tufanye mambo yetu yenye tunataka, tutapotea. Tujue makusudi ya Mungu ni nini katika maisha yako. Jua makusudi ya Mungu. Fanya mapenzi ya Mungu. Kufanya mapenzi ya Mungu sometimes katika ubinadamu si rahisi. Tunahitaji neema ya Mungu, lakini kama tumeokoka tutayashinda yote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alishinda kwa kujua neno. Tunajua majaribu yenye alikuta Adam na Eve ni yenye alikuta Yesu na alishinda. Na juu leo tuko ndani ya Yesu tutashinda. Bwana Yesu asifiwe. Nitamalizia katika neno liko katika Yohana, barua ya Yohana wa kwanza. Barua ya Yohana wa kwanza, First John chapter 2. First John chapter 2 verse 15 to 16. Mmefika hapo? Msiupende ulimwengu wala mambo yaliyo ulimwenguni. Kama mtu yeyote akiupenda ulimwengu, upendo wa Baba haumo ndani yake. 16. Kwa maana kila kitu kilichomo ulimwenguni, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali hutokana na ulimwengu. 17. Nao ulimwengu unapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu milele. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kuna tamaa ya macho, tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi, kiburi cha uzima. Haya ndio majaribu yenye imetukuta kama binadamu, kwa sababu haya majaribu yote ndio yalimkuta Yesu, ndio yalimkuta Adam na Eve, ndio tunapitia leo hii. Tamaa ya macho. Kwa sababu kitu ukikusudia kutenda dhambi, Lazima uone kwanza.
Yes.
Lazima uone kwanza. Ukiona inaingia kwa akili, unakusudia, inaingia kwa roho, sasa unaenda kwa kitendo. Tamaa ya macho ni nini hicho inakufanya utoke katika upendo wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona kitu kama hakimfurahishi Mungu, ondoka.
Yes.
Ondoka. Kama Yusufu. Yusufu alikimbia majaribu yalipomkuta. Kama ni kukimbia, kimbia.
Yes.
Ondokea dhambi, tamaa ya macho. Kwa sababu Yesu alipelekwa mlimani juu.
Amen.
Tamaa ya macho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakuja tamaa ya mwili. Yesu alijaribiwa ati ajaribu ageuze mawe ikiwe mkate.
Yeah.
Lakini alisema aje? Neno tu, ni neno la Mungu tu.
Mtu hataishi kwa mkate.
Haitaishi kwa mkate, lakini katika neno lolote litokalo kinywani mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Tunaona kiburi cha uzima.
Yes.
Unajivunia chenye uko nacho, uko na kiburi, unaona sasa umefika.
Yes.
Lakini tunaambiwa hayo yote ni mambo ya ulimwengu. Na hayo yote, tamaa ya macho, tamaa ya mwili, kiburi cha uzima ni ya hapa ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Na John akasema hapa chini, nao ulimwengu unapita. Sisi si wa ulimwengu. Hata Petro alisema ukweli tuko hapa duniani, lakini sisi ni wapitaji. Tusiache hii mambo ya dunia itukosanishe na Mungu, itutoe katika uzuri wa Mungu. Anasema hapa, nao ulimwengu unapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu milele.
Yes.
Bali hapo ndipo key iko. Bali yule afanyaye mapenzi ya Mungu anadumu milele.
Amen.
Mapenzi ya Mungu tujaribu, Mungu atusaidie tujue mapenzi ya Mungu katika maisha yetu ni nini.
Amen.
Focus yetu ikue hapo. Mapenzi ya Mungu katika maisha yangu ni nini? Na hautajua mapenzi ya Mungu kama neno la Mungu halipo ndani yako. Neno la Mungu linafaa kuwa ndani yako kwa sababu ni katika neno la Mungu utajua ukweli. Ni katika neno la Mungu utajua uongo. Leo hii manabii wengi wamekuja, makanisa mengi yametokea. Tutaenda wapi? Tutajua ukweli ni nini kama hatuna neno la Mungu? Kila wakati nasemanga, jua neno la Mungu. Kwa sababu Roho wa Mungu, katika Roho wa Mungu yenye ako ndani yako, Mungu atapitia katika hilo neno. Ni katika tu neno utajua Roho wa Mungu anasema hivi. Ni katika neno la Mungu utajua fulani aliniambia hivi, lakini najua hilo si ukweli wa Mungu.
Yeah.
Kama venye pastor ametuambia ati pale stage kuna watu walikusudia kutoa wengine katika wokovu, lakini kwa sababu hawa wanajua ukweli hawangekubali. Na kama hawangekuwa wanajua ukweli, kama wangekuwa wanajua neno la Mungu, si wangeambiwa mambo haya na wakubali. Mwenye atashinda ni mwenye atafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusikusudie kufanya venye tunataka, tujue mapenzi ya Mungu ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefurahi sana kushiriki na nyinyi hili neno. Nimefurahi sana Pastor Njau na Mama Princess kwa kunipa hii nafasi. Na nimeshukuru sana washirika wa Blessed kwa sababu sisi ni ndugu na dada katika Yesu na tumeshiriki hili neno katika hili kusanyiko.
Amen. Amen.
Yesu ako hapa, tumeshiriki pamoja.
Amen.
Nimefurahi sana kwa kunipa hii nafasi. Nanyenyekea. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu awabariki. Naomba baraka Yesu aendelee kuwazidishia neema, azidi kuwazidishia baraka zake. Mimi nikikuja huku huwa nabarikiwa kabisa, na nikiwa kwangu huwa nawakumbuka, na sikukumbuka kuwapatia salamu za bwana wangu. Leo hakuweza kushiriki, lakini tuko pamoja katika Yesu. Bwana Yesu awabariki. Ningependa tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kutulisha neno lako. Nashuka chini, Yesu uinuliwe kwa ajili ya utukufu wako. Na kuomba Yesu, hizi roho zote ziko hapa pamoja na yangu, tunakuomba neema, tusifuate mambo ya dunia, tuzidi kutenda mapenzi yako Yesu, tusaidie kufuata mapenzi yako, kwa sababu mwenye kutenda mapenzi yako atadumu milele. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba haya katika jina la Yesu. Mbarikiwe sana. Amen. Nawaombea baraka katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Tumpongeze kwa makofi mazuri. May God bless you, Virginia, and take you to another level. Hata kina Nelson Wairimu walianzisha hivi. Praise be to God. I thank God because we have great women of God in our nation. Praise be to God. And they know how to exercise their authority. Praise be to God. Because mwanamke ana mamlaka. Praise be to God. Ukiwa katika ile laini ambayo Mungu amekupa. Bwana asifiwe. So God bless you. Na tuseme ameongea kuhusu temptation. Praise be to God. Na ametufunza hilo neno na tutaliweka katika YouTube channel yetu. Praise be to God, ambalo pia ukitaka utalidownload. Bwana asifiwe. Kesho nitaliweka. Bwana asifiwe. Na unaposoma Genesis chapter 3 verse 15 inasema wakati ambako mwanamke alipolaaniwa, maandiko inasema ya kwamba akaambiwa mbegu yako itapiga nyoka kichwa. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo Mungu akaanza kufunua vile mbegu itazaliwa ambayo itakayomweza Ibilisi. Praise be to God. Na ndiposa unaona Yesu akazaliwa. Praise be to God. Na maandiko inasema akapelekwa jangwani ili akajaribiwe. Bwana asifiwe. Lakini akayashinda yale majaribu kwa ajili alisema imeandikwa. Praise be to God. Nasi ni lazima tujue hilo neno limekaa sana bila kuhubiriwa hapa. Praise be to God. Juu sana sana tumekuwa tukijaribu kuwapa sana watu motisha. Praise be to God. Lakini nafaa pia ndio utalikuta YouTube nimelihubiri, lakini ni vizuri vile Virginia amelihubiri. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya nini? Kitu cha kwanza, kulikuwa na rafiki yangu ambaye alikufa juzi na aliuliwa, lakini alikuwa amebackslide akarudia pombe. Bwana asifiwe. Hakumaliza miezi 4 kabla hajakufa. Praise be to God. Bwana asifiwe. Ukiona umeanza kushindwa na kanisa, praise be to God, jua kuanza kuanguka kwako ku karibu. Bwana asifiwe. Kitu cha pili, ukiwa tamaa zako za mwili zinainuka to the level ya 70%, 80%, 90%, know that your spiritual man, Bwana asifiwe, anaendelea kuanguka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ikiwa uko 10% spiritually and on the other side lust of the flesh ziko 90%, ni umeanguka. Bwana asifiwe. Praise be to God. Na akasema ya kwamba macho ye huwa yanaona. Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa Yakobo 1, unapojaribiwa usiseme ya kwamba unajaribiwa na Mungu, lakini maandiko inasema unajaribiwa kulingana na vile huwa unatamani. Nayo tamaa inazaa, Biblia inasema Tamaa inazaa mimba, nayo mimba inazaa nini? Mauti. Bwana asifiwe. Praise be to God. Kwa hivyo tazama usianguke. Bwana asifiwe. Na kuanguka ni kumaanisha unaweza kosa kuzipokea ahadi za Mungu. Mugai alikoti maandiko hapa Genesis chapter 17. Mungu akamwambia Abrahamu, kaa katika njia yangu nami nitakutimizia yale niliyo kuahidi. Bwana asifiwe. Praise be to God. So ndiposa ukaweza kupokea ahadi za Mungu. Amesema Joseph kama angecompromise amchukue mke wa Potiphar azini na yeye, angekosa kuwa prime minister. Bwana asifiwe. Ndoto zake zingeangushwa. Praise be to God. So wachani tujaribu vyovyote. Bwana asifiwe. Nataka tukaweze kusimama tuabudu Mungu kwa pambio moja, kisha twende mbele za Mungu, ndiposa tuombe na Mungu ataweza kutubariki. Ombea wokovu wako. Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu linasema fanyia wokovu wako kazi. Bwana asifiwe. Praise be to God. Hoera uhonokio waku. Biblia inasema sika ulicho nacho usinyang'anywe. Praise be to God. Sasa watu wengi hata walikuwa na title, walikuwa wanaitwa pastors. Shetani hakutumia mbinu ingine, alitwist. Bwana asifiwe, ya kwamba hamwabudu Mungu yule wa ukweli. Wakatolewa katika kanisa. People who had a title, they were called bishop and arch. Bwana asifiwe. Others they were interpreters. Praise be to God, of great pastors. Bwana asifiwe. Hawakuangushwa na pombe, hawakuangushwa na ukahaba, walibebewa akili. Praise be to God. Na Virginia akasema ya kwamba Shetani ana miaka mingi, anajua mbinu ambazo anaweza kukuanguza nazo. Praise be to God. Wacha twende mbele za Mungu kwa pambio, alafu tuinue mikono yetu juu. Hallelujah, Jesus, we worship you, Lord. Thank you, God. Jesus. Hallelujah. Oh, ni nani kama wewe Jehova, nani kama wewe? Ni nani kama wewe Mesia, nani kama wewe? Ni nani kama wewe Jehova, nani kama wewe? Ni nani kama wewe Mesia, nani kama wewe? Tunakiri kwamba hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana, ninakuinua, hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana, ninakusujudu, hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana, tunakuinua, hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe, Bwana wa Baba, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako siku ya leo. Asante kwa ujumbe ambao umepeana, Mungu wa ajabu, tukajue mapenzi yako na tukaweza kuitii katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, upewe sifa milele katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa neema yako imetutosha siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, upewe sifa milele, uinuliwe milele katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa ajabu, pokea sifa na utukufu kwa kuwa ni zako Mungu wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Bariki mtumishi wako Mungu wa ajabu. Asante Mungu wa Israeli, tunazidi kumtendea makuu Utazidi kuwa pamoja na yeye, hautamuacha Mungu wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa ajabu, asante kwa wale wamehudhuria ibada ya siku ya leo, ukazidi kuwabariki, ukazidi kuwapigania katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa ajabu, tunasue nasua washirika wa hili kanisa kutoka mitegoni ya yule mwovu Ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Wale hawakuji, Mungu wa ajabu, ukaweze kunena na wao wakajua ya kwamba Mungu wa Israeli wanahitaji kurudi katika kazi yako. We worship you, Lord. Oh, Jesus. Wewe ni Mungu wapasua bahari, haufananishwi na kitu chochote. Wewe ni Mungu wapasua bahari, haufananishwi na kitu chochote. Umetenda mambo ambayo wanadamu hawezi kutenda, unatupa faraja ambayo wanadamu hawezi kutupa. Haufananishwi na kitu kingine. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawaombea malaika wako ambaye huwa unaamrisha uponyaji, Mungu wa ajabu. Malaika yule ambaye alikuwa anakaa anateremuka, Mungu wa ajabu, akaweze kuwatelemukia, akaweze kuponya roho zao, hisia zao zote, Mungu wa ajabu. Baba Mungu wa Israeli, tunaomba Mungu wa ajabu, may the angel of healing, O King of glory, who is called Raphael, O Jehovah God, come and heal their emotion, their feelings, O Jehovah God, in the name of Jesus Christ, Jehovah God. May they be healed, O King of glory, in their hearts, O Jehovah God, all the expectations they have, O Jehovah, we believe, O King of glory, that you are going to fulfill them, Jehovah God, in the name of Jesus. Neno lako linasema hautawanyima wenye haki, Mungu wa ajabu, chochote wanachokitaka. Tunatangaza ya kwamba watabarikiwa wakienda, warudipo, Mungu wa ajabu. Baba, watoto hawa hata wale ambao ni wachanga hawatakosa kitu cha kukula, wazazi wao. Baba Mungu wa ajabu, tunamkabidhi Mama Faith. Asante Mungu wa ajabu, hiyo wiki yote umekuwa pamoja na yeye, umempatia cha kuwapa watoto, umempatia amani ya mafikira, amani ya roho, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa Andrew, tunazidi kumkabidhi mikononi mwako Baba, umempatia uwezo wa kuwalea watoto wake na utazidi kumpatia ujasiri katika jina la Yesu Kristo. Ndoto alizo nazo, matarajio aliyo nayo Baba, tunaomba ya kwamba yatatimia katika jina la Yesu Kristo. Ulimtimizia Zakaria, Baba Mungu wa ajabu, hata akiwa mzee Baba, hata Mungu wa ajabu, Kalebu alipolithi baraka zako alisema ya kwamba amesikia kona nguvu na anaweza kufanya mambo yale aliyoyafanya akiwa na miaka 40 katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa Maina, tunazidi kumkabidhi mikononi mwako, mbariki, mtendee maajabu katika jina la Yesu Kristo. Even our sister, we commit her into your able hands, O King of glory. Even her family, we commit her, O Jehovah God, in the name of Jesus. We pray, O King of glory, that you may continue protect Mungai katika jina la Yesu Kristo. Anasimulia matendo yako ya kwamba uliweza kumulinda, hakuguzwa jicho katika jina la Yesu Kristo. Hata mke wangu pamoja na watoto wetu tunazidi kuwakabidhi mikononi mwako. Asante kwa siku ya leo ambayo umetupa watoto wetu, tunanena baraka watakaporudi shuleni siku ya kesho, tunawaombea hekima, maarifa, Mungu wa ajabu katika jina la Yesu Kristo. Expectations zetu zote tuzikabidhi mikononi mwako. Tunaomba utupatie imani itakayotusaidia kupokea kile ambacho tunachokitarajia huu mwaka, Mungu wa Israeli.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na pia kuamini. Amen.
Amen.
Amen. May the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Greet your neighbor.